Naam, kwa muda sasa tumeshuhudia uhaba wa dola ama uhaba wa upatikanaji wa fedha za kigeni, na kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, uhaba ambao unashuhudiwa hivi sasa wa fedha za kigeni unatokana na hali ya mtikisiko wa uchumi ambao umesababishwa na vita vya Ukraine na Urusi, janga la Uviko 19 na machafuko ambayo yapo huko Mashariki ya Kati. Na taarifa ambayo ilitolewa hivi karibuni, Benki Kuu inakiri kwamba kuna uhaba wa fedha za kigeni ikiunganishwa na changamoto za kiuchumi ambayo dunia inapitia hivi sasa. Na zimekuwepo jitihada pia ambazo zimefanyika kunusuru hali hii, ikiwa ni pamoja na kuruhusu yale maduka ya kubadilishia fedha za kigeni kufanya kazi badala ya benki peke yake. Kumbuka kuna kipindi ambacho maduka mengi ya kubadilisha fedha za kigeni yalifungwa. Lakini pia tumeshuhudia kuhusiana na biashara ya dhahabu. Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikinunua dhahabu ndani kwa ajili ya kuiuza na kwa ajili pia ya kuweka reserve ambayo itatusaidia kupata fedha za kigeni. Lakini hali hii imeleta changamoto kiasi gani na inaleta changamoto kiasi gani kwa uchumi wa Tanzania? Tunao wataalamu ambao watatufafanulia kuhusiana na hili. Ali Mkimo, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Mkimo.
Shukran sana.
Lakini hapo baadaye tutaungana na Francis Mutegi ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi akiwa kule nchini Kenya. Tutaangalia pia katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki na namna ambavyo pia wenzetu wanakabiliana na changamoto hii. Ali Mkimo, karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyosema hapo, ni muda sasa tumekuwa na changamoto hii na tumeona jitihada ambazo zinafanyika, bado changamoto ipo. Kwa nini? Licha ya kwamba tumeona hatua zikichukuliwa na mamlaka zetu ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania.
Kwanza good luck, tunapaswa tukufahamu kwamba kama ilivyo biashara nyingine, pesa pia nayo pia ni biashara pia, sarafu hizi ni biashara.
Yes.
Tunasema yenyewe inaendana pia na mfumo, ile mizania ya ugavi pamoja na uhitaji, hiyo demand and supply.
Yes.
Sasa inapotokea kwenye nchi husika unahitaji sana kuwa na hizi tunaita popular currency, sarafu maarufu, unahitaji kuwa nazo ili kuweza kufanya biashara, na inapotokea ugavi wake ni mdogo, lazima inakuwa ni changamoto. Na ukiangalia zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha hiki kitu kiwe kinaendelea. Kwanza ukiangalia mifumo ya kibiashara jinsi ambavyo imekaa, kuna baadhi ya bidhaa huwezi kuzipata hadi uwe na dola Marekani, mfano mafuta.
Yes.
Lakini kuna yale mahitaji ambayo ndani huwezi kuyatimiza peke yake, lazima uagize kutoka nje. Utataka kuagiza madawa, utataka kuagiza vyakula. Sasa hivyo vitu vyote ukitaka kuviagiza lazima huwe na tunasema ile sarafu ambayo ni popular, ambayo imekuwa ikitumika duniani kote. Ndio maana changamoto tunaiona hapo, lakini huwezi kuacha nyuma pia miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikisimikwa, miradi ambayo inajengwa. Wakati mwingine malipo yanayofanyika yanakuwa kwenye dola Marekani, lakini servicing debts, unapolipa madeni, nchi za Afrika zimekuwa zina changamoto ya kuwa na uhaba wa dola kwa sababu nchi hizi, kumbuka, zinatumia dola Marekani kulipa madeni.
Yes.
Ukilipa madeni ina maana utayalipa kwa mfumo wa dola Marekani. Kwa hiyo lazima tu wakati mwingine itakuwa ni changamoto, na nchi ambazo ziko highly indebted wakati mwingine zimekuwa zina madeni yale yaliyo makubwa, imekuwa ni changamoto hasa kuwa na ile kiasi cha kutosha cha akiba ile ya fedha za kigeni. Sasa hiyo pia inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto ambayo inasababisha nchi za Afrika nyingi zimekuwa zina uhaba wa akiba ya fedha za kigeni. Lakini eneo lingine ambalo unaweza ukaliangalia, taasisi kubwa za kimataifa pia zimekuwa zikilipa gawio kwa wale wanahisa. Gawio ili uweze kulipa kwa sarafu ya ndani, wakati mwingine atakupasa ulipe kwa akiba ya fedha za kigeni kwa hizi taasisi au hizi kampuni ambazo zimekuwa zikihitaji kuwa na fedha hizi ili kuweza kulipa. Kwa hiyo mifumo ya kibiashara, lakini pia shughuli za kila siku za kiuchumi ndizo ambazo zinazidi kuzifanya tatizo hili liweze kuwa kubwa zaidi. Lakini unaweza ukazungumzia pia sababu za tunasema macroeconomics, hizo sababu kubwa zile za kiuchumi ambazo aliziainisha hapo awali Goodluck.
Mm.
Ndio hivyo umezungumzia mzozo uliotokea kati ya Russia na Ukraine.
Yeah.
Ni moja kati ya sababu ambazo hadi leo hii unaweza kuona mwangwi wake umeendelea kuwepo. Lakini tutarudi pale bidhaa zile muhimu hasa ambazo hazipatikani kwenye nchi husika ndio ambazo zinasababisha kuna, ukiangalia urari wa biashara Usipokuwa unafanana, kwa maana ya kwamba unaagiza zaidi kuliko unavouza, lazima akiba ya fedha za kigeni itakwenda kutumika zaidi. Hiyo ndio sababu ambayo pia inaweza kuwepo hapo. Lakini pia mafuta yanapoagizwa kwa dola ya Marekani imekuwa ni changamoto. Na ukiangalia siku za hivi karibuni, moja kati ya sababu kubwa ambayo imesababisha kuongezeka kwa bei za mafuta na hisi inaweza ikawa changamoto isipoangaliwa kwa ukubwa, bei za mafuta zinaweza zikaongezeka kwa sababu wameanza kuopt kutumia pound kutoka kule kwenye dola ya Marekani. Sasa unaweza kuona changamoto kama hii ndio ambayo inazidi kusababisha haya yote ambayo yanakuwa yakitokea.
Na hali kama hii inaathiri vipi taifa kwa kiasi gani?
Ukiangalia tu Hilda, mkwamo unaweza ukatokea kwenye biashara, hasa pale ambapo unahitaji kununua bidhaa lakini akiba ya fedha za kigeni wakati mwingine unahitaji upate hiyo, tunasema hizo fedha za kigeni ili uweze kufanya biashara. Inapotokea unahitaji kununua bidhaa, tegemea kuona mfumuko wa bei unaweza ukatokea, kwa sababu unataka kuagiza bidhaa lakini sasa inakuwa ngumu kwa kuwa wale wafanyabiashara wanakosa hiyo dola Marekani kuweza kuagiza, sababu ndio popular currency, hiyo sarafu maarufu ambayo inatumika kuagiza. Kwa hiyo mfumuko wa bei inaweza kawa ni moja kati ya sababu, lakini uwezo wa kukopa pia unaweza ukaminywa kiuchumi, kwa sababu nguvu ya kukopa inaweza ikaondoka, riba zikawa kubwa kwenye taasisi za kifedha kutokana na fedha ambazo zimekuwa zikitumika kufanya biashara. Unaweza kuona sasa imekuwa ngumu, tunasema thamani yake imekuwa ikiongezeka kwa ukubwa. Lakini changamoto moja ya bidhaa ya sarafu au hizi fedha zenyewe huwa zina soko rasmi na soko lisilo rasmi. Hata Algeria iliwakuta siku za hivi karibuni, kumekuwa kuna soko rasmi ambalo ndio hili ambalo tunaliona tunalifahamu, lakini kuna ile soko ambalo lipo underground, huku nako pia sarafu hii inaweza ikawa inauzwa kwa bei nyingine tofauti na kule ambako likuwepo.
Ile rasmi ambayo inatambulika.
Sahihi kabisa Hilda. Kwa hiyo hizo ni sababu.
Tusikie pia kutoka kwa Francis Mutegi, mwandishi wa habari kutoka kule nchini Kenya, hali ikoje hasa kwa taifa hilo jirani? Francis, habari na karibu sana, na pengine uanze kutujuza hali ikoje ya upatikanaji wa dola huko Kenya.
Naam, asante sana kwa kunipa fursa hii. Mwanzo kabisa nitasema kwamba Kenya ilikuwa ya kwanza kuathirika na hali hii ikilinganishwa na Tanzania mwaka jana. Ukikumbuka kutokea mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne mwaka jana, hali ilikuwa tete mno kwa upande wa Kenya kiasi kwamba Wakenya walikuwa wanategemea kuagiza vyakula kutoka nchi ya Tanzania, hususan matunda, vitu kama mboga na kadhalika, baadhi ya nafaka kama vile mahindi. Lakini kadri miezi ilivyozidi kusonga, shughuli zilibadilika na kuanza kuathiri mataifa jirani vilevile kama Uganda na Tanzania. Na hivi sasa tunapozungumza, hali nchini Kenya tunaweza tukasema iko na hali wastani ya athari, kwa sababu kilichokuwepo mwanzoni mwa mwaka jana na tuseme katikati ya mwaka jana hadi ilivyo sasa mwanzo wa mwaka huu mpya wa 2024 ni kwamba hali imeimarika kiasi, na hili hasa limewezeshwa mno na kuimarika kwa shilingi ya Kenya kiwango cha asilimia 20 na kitu kutokea mwezi jana, kwa sababu mwanzoni mwa mwaka huu shilingi ya Kenya ilikuwa inanunua dola moja kwa shilingi 161. Kufikia mwezi wa tatu mwanzoni hali ikaanza kubadilika, na hili hasa lilitokana na uamuzi wa serikali kuibuka na mbinu mwafaka ya kulipa madeni, kwa sababu mojawapo ya changamoto zinazochangia hali hii ya shilingi kuwa na udhaifu ama dola kuwa na upungufu bila shaka ni madeni ambayo taifa linakumbana nayo, na mojawapo ni tatizo kubwa ambalo Kenya iliingia katika miaka tuseme 10 iliyopita ya kuchukua madeni kwa misingi ya euro kujenga baadhi ya miundo msingi, na kwa sababu baadhi ya madeni hayo yanafaa kulipwa mwaka huu kufikia mwezi wa Juni, basi serikali imeshauriana na baadhi ya wadeni wake na kuibuka na mbinu za kulipa deni hilo, na kiwango chake tayari kimelipwa kwa asilimia kubwa kufikia Juni. Basi serikali inatazamia kwamba itakuwa imelipa madeni yote, na kwa sababu hiyo shilingi ya Kenya imeanza kupata sura nyingine kwa mabadilikano na dola ya Marekani. Kwa hivyo sasa iko katika shilingi 139 hivi kufikia jana. Kwa hivyo hilo ndilo hali ya sasa ya shilingi ya Kenya kwa dola ya Marekani. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba Viwango vya mfumuko wa bei pia vimekuwa vya juu mno katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na ni hali ambayo imetokea tokea enzi zile za COVID-19 mwaka 2020. Tokea wakati huo sekta nyingi hazijaweza kunyanyuka. Mfano ni ile sekta ya utalii ambayo iliathirika pakubwa, kwa sababu ni mojawapo ya mategemeo makubwa ya nchi hizi zetu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, kadhalika sehemu za nchi kama vile Ethiopia wanategemea pia watalii mno, na kwa sababu hiyo tokea wakati huo sarafu zetu zimekuwa na wakati mgumu, kwa sababu hatupati pesa za kigeni kwa wingi, na bila shaka alivyosema mwenzangu pale studioni, pana suala la vita vya kimataifa kama vile Ukraine na Urusi na uagizaji mwingi wa vyakula vingi na dawa na mahitaji mengine ya kimsingi ya vifaa vinavyotumika kama pembejeo za tuseme mbolea na nini, pia umechangia pakubwa, kwa sababu sasa tunanunua mafuta mengi kutoka nje na kwa kiwango kikubwa cha pesa, ila hali kiwango kinachonunuliwa ni finyu ikilinganishwa na miaka ya nyuma kabla ya COVID-19. Na kwa sababu hiyo sasa bila shaka kuna upungufu mkubwa wa dola, na ndio sababu nchi nyingi za Afrika hivi sasa zinaathirika pakubwa. Nikumbuka mwaka jana nchi mojawapo zilizokuwa zimeathirika ni Kenya, Tanzania kiwango fulani, japo wakati huu ilikuwa kubwa mno, na hali kadhalika kule Nigeria, Zimbabwe, Angola, Ghana na nchi kama vile Msumbiji walikuwa na tatizo kama hili. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo sasa, lakini hali imeimarika kiwango fulani kwa mwezi mmoja uliopita kwa sarafu ya Kenya, japo uagizaji ungali juu bado, kwa sababu uzalishaji ungali kufikia kiwango ambacho kilikuwepo kabla ya COVID-19.
Imechukua muda gani kwa hueni hiyo kuonekana, Mutegi, na unadhani pia ni mambo gani hasa ya msingi ambayo yamesaidia mabadiliko hayo?
Mojawapo ni bila shaka serikali kuibuka na mbinu hiyo ya kulipa deni lake la euro zaidi ya bilioni 30 za Kenya ambazo zinahitajika kulipwa kufikia mwezi wa Juni mwaka huu. Tayari wameafikiana jinsi ya kulipa takriban thuluthi tatu ya pesa hizo, na kufikia Juni wanatazamia kwamba watakuwa wamelipa pesa zote, lakini kinaya ni kwamba waliibuka na mbinu ya kulipa kwa kukopa mkopo mwingine ambao bila shaka wakati huu utakuwa unalipwa kwa riba ya chini kiwango cha awali. Kwa sababu hiyo hali ya dola imewapa imani zaidi wawekezaji. Ndio maana sasa benki nyingi zimeanza kuachilia dola, kwa sababu mataifa mengi yanayoathirika na hali hii pia hutokana na hali ya dola kutopatikana sokoni, kwa sababu benki nyingi zinapunguza utoaji mikopo kwa watu, na kwa sababu watu kukosa mikopo, kwa hivyo dola nyingi zinasalia kama hifadhi ya benki nyingi. Na jambo lingine linaloleta tatizo bila shaka ni viwango vya juu vya riba, na kwa sababu viwango vya riba vimeanza kushuka japo kwa kasi ambayo si nzuri, hali hiyo pia imesaidia kuimarisha mambo na kadhalika. Pengine ukitazama vita vya Ukraine na Urusi sasa havipewi mtazamo mkubwa mno kwa sababu ya hali iliyopo sasa hivi kule Gaza baina ya Israeli na Hamas. Kwa sababu hiyo hilo limesahaulika kidogo kwa njia moja au nyingine. Nchi nyingi sasa zinapata mafuta kwa njia tofauti, japo viwango vya bei vingali juu. Kwa hivyo hilo ni mojawapo, na vilevile palikuwa na uzalishaji mkubwa wa sekta ya kilimo hapa nchini Kenya katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, na tunatazamia wakati huu pia kwa sababu viwango vya uzalishaji vimeimarika, hilo pia litawezesha shilingi kuendelea kuimarika kwa muda wa miezi michache ijayo.
Francis, tutarejea kwako, asante kwa hayo, na tumeona namna ambavyo taifa hilo pia si tu Tanzania, lakini tumeshuhudia baadhi ya mataifa Afrika yakipitia changamoto hiyo hiyo. Lakini unadhani ni mambo gani yale ambayo yanaweza yakatusaidia pia, hasa changamoto kwa wakati mwingine zikiwa zinaonekana kufanana? Swala la madeni ambalo ameligusia ni moja kati ya ambayo pia tunakumbana nayo, lakini hata swala la kuagiza ama kiwango cha kuagiza ama kuuza vitu kutoka nje.
Ukiangalia Hilda, ukitaka tu mfano zile njia za muda mrefu, ina maana itachukua muda kidogo. Mfano ukitaka leo hii sarafu yako iwe na thamani, Kwanza ina maana wewe uwe na bidhaa ambazo zinahitajika duniani kote. Unajua hii dola ya Marekani, pound, sio kwamba hizi ni sarafu zenye nguvu kiasi hicho. Hizi ni popular currency, ni sarafu tu maarufu ambazo zenyewe biashara imekuwa ikifanyika sana kupitia hizi sarafu kutokana na mifumo ya kifedha jinsi ilivyo kutokea hapo awali. Lakini zipo nchi zina sarafu zenye nguvu sana. Mfano angalia Kuwait dinar, moja kati ya sarafu ambayo ina nguvu sana kwa sababu wao wana bidhaa, mfano wana mafuta lakini bidhaa za aina hii, mfano pia nchi hizi za Afrika, mfano hata hapa kwetu kama tunawekeza kwenye uzalishaji wa madini kama dhahabu na tukahakikisha kwamba tunawekeza zaidi huko kuzalisha kwa tija zaidi, ina maana ukiuza utakuwa na akiba kubwa ya fedha za kigeni. Lakini pia ili ufikie azma ya kuwa na sarafu ambayo ina nguvu, ina maana wewe inabidi uwe na self sufficient economy, uchumi ambao unajitegemea kabisa. Ina maana una viwanda ambavyo vinazalisha unazalisha malighafi, unachakata na una bidhaa ambazo tayari zimekwisha malizika, umefanya branding, umefanya packaging. Sasa hii hatua ya kufika huku ni ndefu kidogo, lakini hatua za muda mfupi ambazo tunaweza tukazichukua, kwanza ni kuangalia minyororo ya ugavi wa bidhaa jinsi ambavyo imekaa, kupunguza baadhi ya gharama, lakini pia ni wakati mzuri wa kusimamia masoko haya ya fedha na kuhakikisha kwamba haya masoko ambayo sio rasmi pia yasiwepo, kwa sababu ukiwepo na masoko pia sio rasmi inakuwa ni changamoto. Lakini tuongeze hali na hamasa ya kutumia zaidi sarafu ya ndani. Unajua ya mambo Hilda yanakwenda hivi, mfano ukiona dola ya Marekani kwenye nchi husika ina uhaba, basi ujue sarafu ya nchi hiyo nayo pia iko mbioni kushuka. Ndivyo siku zote imekuwa ikiwa hivyo. Angalia Naira Nigeria imekuwa ikishuka sana ile sarafu, na uhaba wa dola umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Picha unayoipata hapa ni kwamba kadri ambavyo dola ya Marekani inakuwa haipatikani kwa wingi, ndivyo ambavyo na sarafu yako pia thamani yake inazidi kuporomoka. Sasa ni muhimu pia kuongeza ile hali ya kutaka kutumia zaidi sarafu ya nchi husika, lakini pia tuongeze hali ya kujiamini kwa wafanyabiashara. Mimi nina hakika moja kati ya changamoto nyingine inayotokea ni watu kuhold hizi dola Marekani. Unajua kama ambavyo tumezungumza awali, hii ni bidhaa, wakati mwingine mtu anahifadhi ili aone bei kishuti aitoe nje aweze kupata faida. Kwa hiyo ukiongeza confidence na yenyewe pia itakuwa rahisi zaidi. Lakini japo mwekezaji hapangiwi, umefika wakati sasa wawekezaji pia wahifadhi pesa kwenye benki za ndani. Itakuwa rahisi sana pia kuhakikisha mzunguko wa dola Marekani pia unaongezeka kwa ukubwa.
Sasa inaonekana nchi nyingi za Afrika zinauza zaidi nje na zinauza zaidi nje, I mean zinaagiza zaidi kuliko zinavyouza nje, na zinavyouza zinauza malighafi. Zinauza kwa mfano kama sisi hapa Tanzania tunauza korosho ambayo 90% inauzwa ikiwa ghafi. Sasa katika mazingira kama hayo, wataalamu wa uchumi mnadhani nini kifanyike ili tuifike hatua sasa ili jambo libaki kuwa historia, tuuze, sababu tunaweza kutengeneza products. Tuna ardhi, tuna madini, tuna kila kitu. Nini kifanyike kwa ukubwa ili haya mambo yaweze kufanikiwa?
Kwanza ni sera za uwekezaji. Good luck. Ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba tunazidi kuhimiza hizi sera za uwekezaji kufanyiwa mapitio kila kukicha, reforms zifanyike, hasa pale ambapo inatokea tunazungumza na wawekezaji na wanaainisha kwamba zipo changamoto ambazo labda wamekuwa wakikutana nazo, mifumo ambayo imekuwepo, kubadilisha zaidi mifumo, kuangalia namna gani uwekezaji unaweza ukaboreshwa zaidi. Hata jana wakati nasikia ripoti ya Benki ya Dunia walivyokuwa wakiainisha hali ya uchumi wa Tanzania, nafikiri unaweza kuona kwamba maeneo ya uwekezaji yanapaswa kupatiwa kipaumbele sana ili kuweza kupata nafasi ya kusimika viwanda vingi.
Yeah.
Kama tunahitaji kuhakikisha kwamba tunazalisha malighafi, tunazalisha hivyo, tunasema tunazalisha bidhaa ambazo tayari zipo kwa ajili ya matumizi, uwekezaji unapaswa kurahisishwa sana.
Yes.
Lakini uendelezwaji huu usiwe tu wa wale wawekezaji wakubwa peke yake, hata wenye viwanda vidogo vidogo ambavyo wanaweza wakabangua hizo korosho, viwanda kama hivi vidogo vidogo viweze kuwezeshwa pia. Lakini pia utakwenda kutuzungumzia pia hata sekta ya madini, wanaochenjua na kuchoronga. Tunahitaji kuwa na viwanda ambavyo unaona kabisa hivi ni vidogo, lakini walau vinafaidisha lengo. Kwa hiyo uwekezaji na uwezeshwaji ni kitu ambacho kinaweza kutupatia faida zaidi. Lakini pia taasisi za kifedha, mimi nimekuwa nikilia sana taasisi Za kifedha, good luck, kwa sababu taasisi za kifedha ukiangalia sehemu kubwa zinakopesha kwa ukubwa wafanyakazi ukilinganisha na biashara. Unajua wafanyakazi imekuwa ni eneo ambalo linanufaika sana taasisi za kifedha. Sasa huku nako pia tupaangalie mikopo ya uwekezaji itoke kwa ukubwa, lakini pia biashara hasa kwenye sekta mbalimbali. Tukiwekeza huku yawezekana tukapata faida zaidi za kuweza kuwa na viwanda, kwa sababu leo hii ukiuza malighafi nje na ajira nazo umeziuza unazipeleka huko huko.
Yeah.
Unapouza tu malighafi na maana ajira nazo pia umezipeleka huko. Sasa ikitokea tunasimika viwanda, ajira tutazibakisha, lakini pia hatimaye tunaweza kunufaika zaidi. Tusiishie kuwa na viwanda tu peke yake, tunahitaji kuwa na tunafanya ile branding na packaging, tuongeze hadhi na itambulike kwamba bidhaa hizi zinatokea Tanzania. Inaweza katupatia faida zaidi na hatimaye tunaweza tukanufaika kwa ukubwa.
Naam, nakushukuru sana Ali Mkimo. Asante sana kwa ufafanuzi huo. Lakini nakushukuru pia Francis Mutegi kwa kutupa hali ilivyo huko nchini Kenya. Shukrani sana kwa kuzungumza nasi na kutakia kazi njema. Asante sana pia Ali Mkimo kwa kuzungumza nasi. Tunakamilisha hivyo mjadala huu.